Katika hotuba yake huko Kremlin, Rais wa Russia Putin amemkaribisha Rais wa China Xi Jinping. Katika miaka michache iliyopita, China imepiga hatua kubwa mbele, Putin alimwambia Xi Jinping aliyeketi kando yake. Katika ulimwengu wote hii inaibua shauku na kwa bahati mbaya hata wivu. Aliendelea kusema, kwa mfano tulikutana hapa miaka 10 wakati wa ziara yako ya kwanza kama mwakilishi aliyechaguliwa wa China. Katika wakati huu tulifanya maendeleo katika mahusiano, tuna maslahi na malengo mengi ya pamoja. Putin pia alimwambia Xi Jinping kwamba Russia iko tayari kujadili mapendekezo ya Beijing ya kutatua mgogoro wa Ukraine, akisema kwamba Moscow imesoma kwa karibu mapendekezo hayo. Bila shaka tutakuwa na fursa ya kujadili swala hili. Tunajua kwamba unategemea kanuni za haki na kujitolea kwa pointi za msingi za sheria za kimataifa, Putin alisema. Pia unafahamu kuwa tuko wazi kila wakati kwa mchakato wa mazungumzo. Kwa hakika tutajadili masuala haya yote ikiwa ni pamoja na mpango wako, aliongeza. Putin pia alisema kwamba anaheshimu mtazamo wa usawa wa China kwa swala hilo. Kwa upande mwingine, utawala wa Biden ulisema unafuatilia ziara ya Rais Xi Jinping wa China huko Moscow kwa karibu sana, huku maafisa wakuu wakielezea wasiwasi wao kuhusu wito wowote wa kusitisha mapigano kwa wakati huu. Usitishaji mapigano ulioitishwa hivi sasa kimsingi ungeidhinisha ushindi wa Russia na kumpa Bwana Putin muda zaidi wa kuandaa na kuanza tena mashambulizi kwa wakati na mahali anapochagua, alisema John Kirby, mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa kwa mawasiliano ya kimkakati. Alisema Marekani itakataa wito wowote wa kusitisha mapigano katika mkutano huo, huku akisisitiza kwamba haitakuwa kwa manufaa ya China kutoa silaha kwa Ukraine. Uhusiano wa Russia na China, Kirby alisema, ni ndoa ya urahisi, sio ya mapenzi. Hizi ni nchi mbili ambazo hazina uaminifu mkubwa kati ya nyingine, lakini zinapata sababu za kawaida katika kurudisha nyuma magharibi. Ni katika kurudisha nyuma uongozi wa Marekani, alisema John Kirby. Kirby pia alisema Marekani haijaona uthibitisho wowote wa wito kati ya Xi Jinping na Rais wa Ukraine Zelensky, lakini alihimiza majadiliano. Ikiwa utaenda Moscow na utakaa chini kwa siku 3 na Rais Putin na utapata mtazamo wake juu ya vita alivyovianzisha na kwamba anaweza kumaliza leo, unapaswa kuchukua simu angalau na kuzungumza na Rais Zelensky na kupata mtazamo wa Kiukraine hapa pia, alisema John Kirby. Kirby alipuuza safari ya weekend ya Putin kwenda Mariupol huko Ukraine, akibainisha kuwa ilikuwa mbali na sehemu za mapigano nchini Ukraine. Ilikuwa kisingizio rais kwake kwenda mapema kwa ziara ya Xi Jinping, ili kuonyesha kwamba yeye bado ni kamanda mkuu, kwamba bado anaongoza na kwamba jeshi lake bado linamiliki eneo ndani ya Ukraine. Hakuna shaka kwamba angeweza kujionea mwenyewe, au tungetumaini kwamba angejionea mwenyewe jinsi jeshi lake linavyofanya vibaya mahali ambapo mapigano yanaendelea, aliongeza John Kirby.